Mtazamaji wa Komba TV, karibu tupane taarifa za kimichezo zile ambazo zinaendelea kushika hatamu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kumbuka hapa ni sehemu pekee ambapo unapata zile taarifa kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vilabu vyetu, hata kwenye timu yetu ya taifa. Kumbuka winga tishio, winga teleza, 17 mgongoni, ikiwa ni jezi yangu. Karibu ndani ya Komba TV nikupe zile taarifa ambazo tunao siku ya leo. Leo nimekusogezea taarifa ambayo inahusiana na kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kitakazocheza michezo miwili ya kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda. Unafahamu kwamba kikosi chetu kinatafuta kufuzu tena kwa mara nyingine baada ya kufuzu 2019 kwa michuano iliyofanyika kule nchini Misri, na hivi sasa inatafuta tena nafasi ya kushiriki michuano hiyo mikubwa kwa ngazi ya kwa ajili ya ngazi ya nchi ambayo inafanyikaga mara moja au baada ya miaka miwili. Leo hii kikosi ama kocha mkuu wa timu ya taifa tunamzungumzia aliyekuwa kocha zamani wa Chelsea pamoja na timu ya taifa ya Zambia wana Chipolopolo Adel Amrouche ambaye ameweza kutaja kikosi hicho. Kikosi hicho kimewashangaza wengi, ambayo imeleta mijadala mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu kwamba mabeki wa Simba panazungumzia mabeki wa kushoto na kulia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala ambao hawajaitwa, wametumikia kwa muda mrefu sana katika timu ya taifa. Leo hii hawajaweza kuitwa na kocha wa timu ya taifa. Nikutajia nyota ambao wameitwa ni Aishi Salum Manula kutokea Simba, Beno Kakolanya kutokea Simba, Metacha Mnata kutokea Young Africans, Kibwana Shomari kutoka Yanga, Deus Peter kutoka Kagera Sugar, Yahya Mbegu kutokea EFFC, David Luhende Kagera Sugar, Dickson Job Young Africans, Bakari Nondo Mwamnyeto Yanga, Abdalla Mfuko Kagera Sugar, Ibrahim Bacca Young Africans, Mudathir Yahya Young Africans, Sospeter Bajana Azam FC, Mzamiru Yassin Simba Sports, Yusuf Kagoma Singida Big Stars, Ramazani Kame kutokea kule Belgium, Abdul Sop Azam FC, Abdulman John kutokea Geita Gold FC, Fei Salum Fei Toto Young Africans, Halid Habib kutokea KMKM ya kule visiwani Zanzibar, Anwar Jabir Kagera Sugar, Simon Epigodi Msuva kutokea kule Saudi Arabia, Mbwana Samatta KRC Genk ya Ubelgiji, Novatus Dismas Zulte Waregem ya Ubelgiji, Alphonse Kambuga FC kutokea kule Serbia, Kelvin John KRC Genk ya Ubelgiji, Benny Strake Brentford United ya Uingereza, Haji Mnoga kutokea Uingereza, Ali Msengi kutokea Afrika ya Kusini, Himid Mao Mkami akitokea pale nchini Misri na Saidi Kasim kutokea pale kule nchini Uingereza. Hizo ama ndo timu ama ndo kikosi cha timu ya taifa ya kocha mkuu Adel Amrouche ambaye ameweza kukitaja kwa siku ya leo. Wengi imewashangaza kumuona tena akitokea Feisal Fei Toto, ambapo tunafahamu kwamba ni zaidi ya miezi mitatu hajaweza kutumikia kikosi chake cha Yanga kwa sakata lake ambalo wengi wanalifahamu. Hajapata mazoezi pamoja na timu wala mechi yoyote ya kimashindano, lakini kocha mkuu ameona umuhimu wake na ameweza kumuita, wengi wakiwa wameuliza maswali, lakini maswali yajayo mengi sana wakikumbuka msimu uliopita ama mwaka uliopita Simon Happygod Msuva hakuwa na timu, alikuwa na matatizo na timu yake ya Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, lakini alikuwa akiitwa kwenye timu ya taifa na kufanya vizuri. Swali ni moja tu ambalo limewafanya wadau wengi kuuliza kulikoni, ama ndo kama walivyochoka wengi wakisema kwamba hizi beki mbili za Simba zimechoka. Hapa namzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe ambao hawajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Imepita miaka mingi sana bila kushuhudia nyota hawa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Dondosha komenti yako, umelipokeaje hili kwa kocha mkuu wa timu ya taifa kutowajumuisha nyota hao ambao wamekuwa wakifanya vizuri kutegemea kwenye klabu ya Simba hata kwenye timu ya taifa katika mechi kadhaa ambazo wamecheza. Kumbuka hii ni Komba TV, endelea kutufuatilia, yapo mengi kimichezo tutakuletea.